Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Kwa nini asante? Huwa napenda kuanza na shukurani kwa sababu gratitude ina power ya kutransmute kutoka negative kuja positive. Shukurani ina nguvu ya kugeuza kutoka hasi kuja chanya, kutoka ambayo hayako sawa kuja kwenye ambayo yako sawa. Kwa hiyo naanza na asante kwa sababu Mungu pamoja na yote ambayo hayako sawa, kuna mema, kuna ambayo yako sawa, kuna pumzi, kuna nafasi nyingine. Kwa hiyo asante. Leo nina message I want to share. Na hii message ambayo nataka kuishare, ninaishare kwa specific person. Yani hii message si kwa kila mmoja, ni specific person, wale ambao wamelengwa, yakiwafikia wataelewa, maana imeandikwa walio wa Mungu wanayasikia maneno ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao naongea nao, na watu ambao nataka kuongea nao leo ni anointed persons, wapakwa mafuta wa Mungu. Yeyote yule ambaye ni mpakwa mafuta wa Mungu akifika hapa ataelewa, au yeyote yule ambaye atataka kumjua mpakwa mafuta wa Mungu ni nani au ishara gani zinakuwa na mpakwa mafuta wa Mungu, akifika hapa aelewe pia. Leo nitaongelea kuhusu signs of anointed person. Nitatumia my experience, nitaelezea kile ninachokijua na yeye Mungu nisaidie. Nimemention kama ishara ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nimeweka ishara kama 6 hapa ambazo nimezi identify kwangu, nimezijifunza kwangu, nimeziona kwangu. Naamini kuna mwingine yuko huko pengine amepakwa mafuta akiwa hajui kama amepakwa mafuta. Nimeona ni share hizi. Au pengine kuna mtu anajihisi amepakwa mafuta lakini kuna hali ya kudoubt ndani yake. Kristo alisema walio wangu ishara zangu zitafuatana nao. Kwa kuna ishara ambazo zinafuatana na mtu aliyepakwa mafuta. Hawa ndio wale walioandikiwa kwenye Zaburi kwamba touch not, touch not my anointed, usiwaguse masihi wangu. Maana mpakwa mafuta ni mtu ambaye Mungu anamtumia kwa kazi yake, anamtumia kwa assignment yake, yupo amemweka hapo kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo hawaruhusiwagi kuguswa, huwa hawaguswi, na ukiwagusa umemgusa aliyewatuma. Kwa hiyo hao ndio watu ambao nataka kuzungumza nao leo. Ishara ya kwanza ya anointed person, una identify vipi wewe ni anointed? Unajuaje umepakwa mafuta kichwani pako? You carry energy that change the atmosphere. When you enter the room, the energy changes. Yani unakuwa umebeba uwepo ambao unaweza kubadilisha hali ya hewa. Yani uwepo wako unaweza wa kubadilisha hali ya hewa iliyopo sehemu ambayo unaiingia. Iko hivyo. Kwa mfano, ukiingia kwenye ofisi, kwenye saluni, haijalishi wewe utakuwa ni jinsia gani, utakuwa ni mwanamke au mwanaume, unaweza kukuta watu walikuwa wanapiga story wanacheka kwa nguvu. Pale tu unapoingia ni kama unabadilisha hali ya hewa. Wana shift namna walivyokuwa wamekaa, yani wanabadilika namna walivyokuwa wamekaa, wanabadilisha story walizokuwa wanaongea. Kama walikuwa wanaongea kwa nguvu wanaanza kuongea taratibu. Kuna namna wanaanza kuact strange. Hiyo ni ishara ya kwamba umebeba energy ambazo zina change the atmosphere, zinaweza yani kubadilisha mazingira. Kwa mfano ukiingia kwa wanafamilia wako ukakuta wamekaa hivi, watu ambao ni wa familia yako nyumbani mwako, kama walikuwa wako comfortable wanaacha kuwa comfortable. Hiyo huwa ni iko kiroho, ni energy ambayo umeibeba. Ukifika hivi wanahisi uwepo tofauti unaowafanya kuact tofauti. Kwa hiyo kama umebeba mafuta matakatifu juu ya kichwa chako, wherever you go, sehemu yoyote utakayoendaga, utakuwaga ukibadilisha uwepo wa pale ambapo unakuwa. Uwepo wako una uwezo wa kubadilisha yale mazingira ambayo uliopo, maana umebeba energy Ambazo zinaweza kuchange the atmosphere. Yani utakuwa ujue unapokuwa umepakwa mafuta na Mungu, mimi naamini kwenye ulimwengu wa roho unakuwa kama nuru, unakuwa ni kama mwangaza. Kwa hiyo ule mwangaza ambao unakuwa umeubeba hauko physically, uko spiritually. Ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo ule uwepo wako unapofika huwa una challenge spirit. Mtu yoyote ambaye yuko ana roho na yuko kwenye ulimwengu wa roho, hata kama yeye hajui, roho yake huwa inafeel ule uwepo wako. Kwa lazima kuna mabadiliko utayatengeneza pale kiroho. Hiyo ni ishara ya kwanza. Na uwezo wa kuelezea kwamba ishara ni moja, mbili, tatu, ila sina uwezo wa kukufanya uelewe. Kwa hata maelezo yote ambayo nayatoa hapa ni kujaribu kuelewesha nini ambacho nakizungumzia. Kwa hiyo kwa atakayeelewa ataelewa, kwa ambaye haelewi scroll ya kuhusu haya, maana ni kwa ajili ya specific person. Ishara nyingine ni you attract spiritual welfare without doing anything wrong. Yani you are threat to darkness. Ishara nyingine ni kwamba hii imekaa kwamba ni unavutia, yani ni kama mtu ambaye una attract, unavuta vita kiroho. Maana unapokuwepo sehemu ambayo unapokuwepo popote pale unakuwa ni utisho kwenye giza. Nimetangulia kusema unapokuwa umepakwa mafuta na Mungu unakuwa ni nuru, unakuwa ni kama nuru kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa ni kama jua kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna pande mbili, kuna upande wa giza na upande wa mwanga. Kwa hiyo unapokuwa ni kama jua, utakuwa ujue jua likitokeza asubuhi, giza linakimbia. Jua likiondoka, giza linatawala. Iko hivyo. Kwa unapokuja wewe, giza linakimbia, nuru inatokea pale ndio inaanza kutawala. Kwa hiyo utapigwa vita kwenye ulimwengu wa roho, maana wewe ni utisho kwenye darkness. Kwenye ulimwengu wa roho kuna falme mbili nimetangulia kusema, ufalme wa Mungu na ufalme wa gizani. Ufalme wa Mungu ambao uko nuruni na ufalme wa gizani ambao yuko adui. Iko hivyo. Kwa hiyo utakuwa ujue kwamba when you have powerful spirit you will face powerful opposition. Yani ukiwa na roho yenye nguvu au nuru yako ikiwa inaangaza kweli kweli, utakuwa ujue utakutana na vizuizi kweli kweli. Nimeshakutana na vizuizi kweli kweli, nimeshakutana na vita kweli kweli, si kwa sababu nilimfanyia yeyote chochote kibaya au si kwa sababu huwa namfanyia yeyote kibaya, ni kwa sababu I attract spiritual welfare. Haya nayo yazungumza hapa, akitokea mtu ambaye ni agent wa devil, ni kama utisho kwake, anamuogopesha. Kwa hiyo lazima anitengenezee vita kiroho, hata kwa kuniwazia vibaya, maana vita huwa viko kiroho, ila uvamizi huko kiakili. Spiritual welfare, the attack is the war is spiritual, the attack is psychological. Yani kinachokuwa kinawindwa, mtu ukimwambia vita kiroho anashindwa kuelewa kwamba ni ule wakati ambao unajikuta uko kwenye msongo wa mawazo, uko kwenye maumivu kwenye akili yako, upo kwenye maswali mengi, upo kwenye wakati wa maumivu. Hiyo ni vita kiroho. Watu wanakuchukia, watu wanakuonea wivu, hiyo ni vita kiroho. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unadili na hivi vitu, hii inaweza ikawa ni ishara ambayo inakuonyesha kabisa kwamba Mungu amekupaka mafuta wewe. Na kuna muda Mungu anaruhusu tunapitia wakati mgumu ili kuidentify who we are. Yani mimi mpaka kufikia point ya kufanya hivi, hata sasa hivi kurekodi, ni misukumo ambayo inatengenezwa na niliyoyapitia. Na naona yani siwezi tena kukaa kimya, inabidi ni shine my light, maana naamini kuna wengine huko wengi ambao wako kama mimi, ambao hawajui, wamesinzia, au ambao wanajua lakini wanajihisi wako peke yao. Iko hivyo. Kwa hiyo ukiwa ni utisho kwenye ulimwengu wa giza, utatengenezewa vita, utavamiwa sana, utakutana na vipingamizi. Mfano Kristo alikutana na kipingamizi na mpaka kesho anapingwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni nuru, ni kwa sababu ni powerful spirit. Iko hivyo. Kwa hiyo ukiwa unatembea kwenye ES, ES ni lower vibrational world, utakutana na opposition.
Na utakutana na opposition si kwa sababu umefanya ubaya wowote, ni kwa sababu pengine you are anointed. Ishara nyingine inayofuatana na anointed person ni your spirit make people expose themselves to you. Yani people confess things to you without knowing why. Yani watu waga wanaongea mambo yao hata personal kwako. Yani ndio hiyo unakutana na mtu humjui hakujui, alafu anakupa story nzima ya maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho yako inawafanya watu wajiexpose wenyewe, maana roho yako ni nuru. Anapokuja mtu anamulikwa, anaonekana, kwa anajikuta hawezi kuficha chochote, anajikuta anakuambia vyote. Kama ushawahi kuwa mtu ambaye unakutana na mtu ni mgeni humjui, afu anakuelezea story yake ya maisha bila kujua kwa nini, yani hata anakuelezea au wewe bila kumuuliza. Hii nayo ni ishara namba moja kwamba umepakwa mafuta na Mungu. Kwa hiyo ukipakwa mafuta na Mungu unakuwa kama nuru kwenye ulimwengu wa roho, na nimeshakwambia kila mmoja ana roho. We are all spiritual beings having human experience kwenye klipu zangu zilizotangulia, kwamba wote ni viumbe wa kiroho tukipitia ubinadamu. Kwa hiyo binadamu wote wana roho, kuna wanaojua na wasiojua, huo ndio utofauti. Kuna waliolala na walioamka kiroho, huo ndio utofauti. Ukitaka kujua kuamka kiroho ni nini, pia nimetengeneza klipu inayozungumzia spiritual awakening, kuamka kiroho. Kwa hiyo unatakiwa ujue, nilikuwa kwenye kuelezea kwamba unatakiwa ujue ukiwa ni nuru, mtu anapokuja mbele yako hafichiki, anakuwa wazi. Kwa hiyo anajikuta ana kufungukia yale ambayo anakuwa hata ameyaficha, maana anakuwa anahisi yuko comfortable kukuambia. Iko hivyo, wanafeel comfortable watu kwenye uwepo wako, maana uwepo wako unawafanya watu wajihisi nyumbani. Kwa mtu mwema anajihisi nyumbani, kwa mtu wa Mungu anajihisi nyumbani, anajihisi comfortable. Iko hivyo. Lakini kwa mtu mbaya wewe ni utisho. Iko hivyo. Na some people will hate you not because you do something wrong, but because your light irritate their demon. Yani kuna watu watakuchukia. Mimi nimekutana na chuki na watu ambao yani anakuchukia au unakuta yani ana chuki ambayo yeye mwenyewe hata hajui kwa nini anayo, lakini baada ya muda, baada ya kutembea safari ya kiroho, nimeelewa kwamba mtu unakuta hakuchukii personal, hiyo chuki inakuwa spiritually, mapepo yake unayatisha unapokuwa karibu na yeye, roho yake inaona nuru, inatishwa, maana amezoea kukaa gizani pengine. Maana imeandikwa hukumu itawekwa, maana wanadamu ilikuja nuru katikati yao wakapendezwa na giza, yani walipenda giza kuliko nuru. Kwa hiyo nuru inaondolewa kwao, litakuja giza litafunika, maana hukumu itakuja. Na niko hapa kuinua wengine watoke chini ya hukumu, wafunguliwe pingu zao, wawe huru. Iko hivyo. Kwa hiyo ukiona hii ishara inafuatana na wewe ya watu kujiexpose themselves to you, ni sign kwamba you are anointed, watu hawawezi kukuficha kitu. Na hapa hapa kwenye hii ya watu kuexpose themselves inanitengenezea ishara nyingine ya kwamba you have discernment, you have high level of discernment. Una ufahamu, unayo roho ya ufahamu, una ufahamu wa hali ya juu, yani mtu hawezi kukudanganya. Akikudanganya, anaweza akakudanganya dakika 2, lakini baada ya muda utagundua okay, huyu mtu amenidanganya. Unaweza kuona uongo kabla hata hujazungumza huo uongo. Unaweza kuona michezo ya akili ambayo watu wanachezeana. Hiyo nayo ni ishara nyingine ya kwamba wewe umepakwa mafuta na Mungu, anakupa ufahamu. Maana akikupaka mafuta ni kwamba amekumaki, wewe ni wa kwangu, nitakutumia mimi, nitafanya kazi na wewe, utaishi na mimi, nitakulinda mimi, tutakula na kunywa pamoja. Iko hivyo. Kwa hiyo anakupa ufahamu ili uweze kuwalk through this life, maana kwenye hii dunia mimi naamini earth ni class, na nitakuja kutengeneza clip nzima inayozungumzia kuhusu earth ni class, ni kama school, yani dunia ni kama darasa, ni kama shule. Tunakuja hapa kusoma, kujifunza, kuhitimu, kurudi nyumbani. Iko hivyo. Kwa hiyo ukiwa hapa, kitu muhimu sana kwa mtu ambaye unatakiwa kurudi nyumbani kwa Mungu ni ufahamu. Iko hivyo, na Mungu anakupa ufahamu. You can see things as a miss. You can see lies.
Mind games, danger before it happen. Ufahamu wako unakuwa ni wa hali ya juu sana, maana ufahamu wako anakuwa ni Mungu ndani yako. Maana mimi naamini kumfuata Kristo si kuvaa msalaba ambao una sanamu ya Kristo. Kumfuata Kristo si kwenda kanisani Jumapili. Kumfuata Kristo si kuimba kwa tenzi. Kumfuata Kristo yani si kupanga chochote kile ambacho unahisi wewe. Kumfuata Kristo ni kuembody Christ consciousness, ni kuubeba ufahamu wa Kristo ndani yako, ufahamu wa kutambua Mungu ni Baba, ufahamu wa kutambua tunarudi kwa Jehova. Iko hivyo. Kwa hiyo ukiwa na Mungu au Mungu amekupaka mafuta au ni masihi wa Mungu, unapewa high level of discernment. Hii inakusaidia wewe kuona hatari hata kabla haijatokea, kuona udanganyifu ambao unataka kufungwa ndani yake. Maana unatakiwa ujue vita za kiroho zinakuja kwa kila namna, na bila ufahamu huwezi kushinda pia. Utakuwaga yani unakaa chini ya pingu, maana ya giza linakuja kutufunga sisi, na giza limewafunga watu chini ya giza. Na ndio maana I am here, hii ni purpose yangu, niko hapa kufungulia. I am here to break free me, myself and other. Iko hivyo, and in the name of Yeshua. Yeah. Kwa hiyo hiyo nayo ni ishara nyingine, high level of discernment. Hiyo ni ishara ambayo inafuatana na mtu ambaye ni anointed person. Ishara nyingine ni you are highly protected by unseen forces 24/7. Unalindwa na forces ambazo hazionekani kwa macho. You can survive things that other people may break down. Yani you survive things that broken other people. Yani unaweza kusurvive, unaweza kujikuta umepona kwenye jambo ambalo lingemwangamiza mtu mwingine. Una survive mambo ambayo kwa kawaida mtu mwingine alikuwa anatakiwa yamuangamize. Ni kwa sababu gani? Si kwa sababu wewe ni noma sana, no. Ni kwa sababu you are anointed. So if you are anointed, you are protected. Utakuwa ujue Mungu akikupaka mafuta inakuja na protection, heaven protection. Unapokuwa umepakwa mafuta unakuwa na ulinzi unaotoka mbinguni, unakuwa na jeshi limesimama na wewe kila sekunde, kila dakika. Iko hivyo. Nimetoka kuelezea una attract spiritual warfare. Spiritual warfare ni vita kiroho. Kwa unapo attract vita unatakiwa kuwa na jeshi nyuma yako la kukupigania kwenye hiyo vita. Kwa hiyo you are always surrounded. Kwa hiyo popote ulipo pia na kuencourage usiogope. Na hii iko kuni encourage mimi nisiogope. Yeah, iko hivyo. So you have to understand, na ukikutana na mtu ambaye ni anointed, you have to understand it. Unapokuwa unamletea vita, unatakiwa ujue hawa ni watu ambao wako highly protected. Unaletea vita forces ambazo huwezi kushindana nazo, maana ulimwengu wenyewe unawalinda hawa watu. Huu ulimwengu ambao tunaambiwa ukikua utakufunza, huu ulimwengu unawalinda hawa watu, maana unajua hawa ni watu wa Master of Universe. Hawa ni watoto wa Master of Universe. Hawa ni watu ambao wanaimake universe to be better. Iko hivyo. Hawa ni watu ambao wanamulika nuru kwenye universe, ulimwengu usiwe gizani. Kwa ulimwengu wenyewe unawalinda. Yaani hawa ni watu wanaolindwa kuanzia na maana naamini unapokuwa ni anointed, unaconnectiwa to fire, unaconnectiwa to water, unaconnectiwa to earth, unaconnectiwa to air, unaconnectiwa kwenye moto, unaconnectiwa kwenye maji, unaconnectiwa kwenye ardhi, unaconnectiwa kwenye hewa, unaconnectiwa kwenye chochote kile ambacho ni nature. Iko hivyo. Kwa unalindwa na ulimwengu wote. Mimi nimejikuta nikishinda mitihani ambayo kwa kawaida ingekuwa ni kawaida mimi kwa akili zangu au binadamu wa kawaida ilikuwa niangamie, nisiwepo, hii sauti isisikike. Maana alichokuwa anakilenga shetani nisiweze kuipaza sauti isisikike, watu waendelee kufungwa na mimi niendelee kufungwa. Lakini nili break free, na kwenye ku break free kulikuja na so much war, a lot of warfare, ilikuja vita kubwa sana, na huwa inakujaga vita, lakini kwa sababu ninao ulinzi 24/7, I will never fear, siogopi, maana ninaye Jehova. Ilifaa niogope jana, sio kuogopa leo.
Iko hivyo, huwa najiambia hivyo pale napohisi hofu. Natakiwa niogope jana, na namshauri na mwingine, unapoogopa kumbuka jana kuna ambalo ulishinda, ambalo ulihisi labda linakumaliza ukalishinda. Kama ulipita usiogope basi leo, maana ilitakiwa uogope jana. Kama ulishinda basi na leo utashinda, haijalishi ni nini kitatokea, maana kwa mpakwa mafuta wa Mungu ni no weapon formed against him or her shall prosper, kwa sababu you are highly protected by unseen forces. Ishara nyingine ya mwisho, na hii nahisi itarudi kule kule kwenye you attract spiritual welfare, ni your spirit irritate demons in people. Iko hivyo, wanasemaga nabii akubariki kwao, si kwa sababu nabii anakuaga ni mbaya kwa watu wa nyumbani mwake, hapana. Ni kwa sababu pengine kwenye familia unayotoka ni familia ambazo pengine imefungwa pengine chini ya demonic, imefungwa chini ya ulimwengu wa giza, chini ya ufalme wa giza pengine. Natokea kwenye familia yako, Mungu anakuchagua, anakupaka mafuta, anakufanya nuru. Akikufanya nuru katikati ya familia yako, nafsi yako au roho yako, kwa sababu inakuwa imepakwa mafuta, imetiwa mafuta katika ulimwengu wa roho, inageuka kuwa utisho kwa wale watu ambao wanakuzunguka, maana ndani yao wao wamefungwa chini ya giza na wewe ni nuru tayari. Kwa hiyo your spirit irritate demons on people. Unaweza ukakutana na mtu umjui akaanza tu kukuogopa, yani akawa anakuangalia kwa hofu. Ile ni si kitu ambayo iko personal, ile ni kitu ambayo iko spiritual. Yani ni your spirit ina irritate demons ambao wanakaa ndani yake. Maana unatakiwa ujue sisi wote wanadamu ni mahekalu. Mimi naamini mwili wangu ni hekalu wa roho yangu, ni hekalu la nafsi yangu, ni hekalu la Mungu. Kila mmoja naamini ni nyumba, na ndani ya nyumba kuna kitu kinakaa. Kwa kuna watu ambao nyumba zao ni mapepo yanakaa. Unapokuwa na nuru unayatisha mapepo yale ambayo yanakaa ndani ya zile nyumba. Kwa hiyo hii itakutengenezea chuki sana. Yaani chuki utakayokutana nayo, kila mtu anachukiwa. Yaani tusisahau hilo. Yaani hii dunia hata mimi mwenyewe simpendi kila mtu, to be honest. Na namuomba Mungu aniumbie moyo safi, niwe na upendo, nimpende hata anayenichukia japokuwa ni ngumu. Iko hivyo. Kwa hiyo naamini siwezi kupendwa na kila mmoja. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anapendwa na kila mmoja. Lakini mtu ambaye ni anointed, amount of hate you will encounter is next level. Yaani chuki ambayo utakutana nayo kwa sababu ya kupakwa mafuta na Mungu ni chuki ambayo ni ya viwango vingine kabisa, mbali na wanaochukiwa wanadamu. Utachukiwa na watu hata wasiokujua, utachukiwa na watu pengine hata wa damu moja na wewe. Inatrigaga jealousy, inatrigaga wivu, utaonewa wivu. Huu wivu unaweza ukapelekea hata watu kutaka kukuua, unaweza ukapelekea watu kutaka kukutoa hata kafara ili wachukue ulivyo navyo. Iko hivyo, watu wanaweza wakaingiwa na chochote muda wowote, maana ni nyumba zile zinaingiliwa na mgeni yoyote, maana watu hawana mipaka kiroho, watu wamefungwa kiroho, kwa wanatumika. Iko hivyo. Kwa hiyo unapokuwa na spirit ambayo ni powerful au ni kama jua, ni kama nuru, ina irritate people. Iko hivyo, kwa hiyo itakutengenezea envy, jealousy, competition, watu watataka kushindana na wewe, wa ku break down. Iko hivyo, nimeshakutana na watu wanaotaka kuniangamiza bila sababu ya nini, kwa sababu pengine ni utisho kwenye mapepo ambayo yamo ndani yake, anashindwa kuishi nayo vizuri, kwa anatafuta namna ya kuniangamiza ili aishi vizuri. Unasahau kwamba yani kitu ambacho hujakiumba huwezi ukakiangamiza, unaweza kuangamiza ulichokiumba. Iko hivyo. Kwa hiyo unapokutana na hii kitu, unapokutana na chuki, wivu, mashindano, watu wanataka kukuangusha bila sababu, inaweza ikawa pia ni ishara kwamba you are anointed. Na siko hapa kufundisha vitu vipya kwa kufunga, yani nikumbushie, siko hapa kukumbusha, siko hapa kufundisha vitu vipya, I'm sorry for my spellings. Niko hapa kukumbusha vitu ambavyo nafsi yako tayari inavijua. Ya, niko hapa kumkumbusha mwingine. Yani ikifika mtu ambaye anamuhusu haya, Ni kama yani kugusa batani ya remember brother, wake up sister. Yeah, si kumfundisha kitu kipya. Ukiona ni mapya usilazimishe kuya apply. Yani huwezi kumuigizia Mungu, Mungu haigiziwi. Huwezi kumfeki Mungu, Mungu hafekiwi. You will be exposed yani ukimfeki. So without being said, in the name of Yeshua, thank you Creator, kawe uponyaji, kawe healing to my brothers and sisters.